Way, happy New Year you guys.
Happy New Year to you too.
Ah, thanks. Same to you.
Mnazidi kupendeza.
Same, yeah.
Ah, sio ninafurahi wenyewe
East
Ah,
unapendeza kwa sababu
Africa.
yeah.
kwa kama umeufunga na umeufungua.
Umeona eh?
Ongera sana kwa event yako.
Asante.
Ya, na ilikuwa ni plan ndo hiyo kwamba ufunge mwaka kwa kuachia album na nini na vitu kama hivyo.
Yeah, that was a plan, ndio maana ukaona imefanyika na imefanyika kwa ukubwa. Kwa sababu pia tumekaa kimya muda mrefu sana, sijafanya movie kwa muda mrefu, lakini licha ya movie pia sijafanya mziki kwa muda mrefu sana, ni karibia takriban miaka 3.
Yes. Yes.
Yeah, miaka kama mitatu hivi.
Kwa nini miaka 3?
Yeah.
Why miaka 3? Au familia ya pia?
Yeah, of course familia, kids, nina mtoto wa mwaka mmoja na miezi kama 5 hivi.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo muda mwingi nilikuwa niko busy kwa ajili ya watoto pamoja na kampuni. Yeah.
Sasa hivi utakuwa na free time kwa sababu sidhani kama kuna kitu kimechange, sababu family bado ipo pale pale, kampuni iko pale pale. Unadhani hutakuwa tena busy, ndoa iko pale pale, you know what I mean?
Ndoa iko pale pale.
Jamani, vitu, a lot of things changed. Kwa sababu wakati ule nikisema miaka 3, kumbuka kuna miezi 9 ya kubeba mimba.
Oh yeah.
Yaani kuna miezi 3 ya kutema mate na kutapika bila kustop.
No, of course.
Oh yeah.
Of course.
Kwa hiyo ni kama mwaka mzima hivi wa kuwa na mimba, mwaka mzima wa kulea mtoto mpaka at least unamuona ana uwezo wa yani ukishaona kumbe huyu naye msanii kama mimi, unaona bora tu ukafanye kazi.
Machachari.
Yeah.
Na ilichukua muda gani kuiandaa hiyo project? Kwa sababu at the same time ulikuwa unalea kama unavyosema.
Yeah.
Mpaka kwa maana ulikuwa unapata pia time ya kwenda studios na kurekodi na kuandika na kila kitu.
Hapana. Ngoma nyingi sana tulishafanya kabla hata sijapata ujauzito, yes.
Aha, kabla hiyo miaka 3 na nini, yes.
Kwa hiyo wakati tumeamua kufanya sasa hii project, ni kuna ngoma kama 2 hivi ndo mpya. Ngoma ambayo mimi nimefanya na Abdu Kiba, lakini pia ngoma nyingine inaitwa Nipo Tupo Sawa.
Yeah. Uko sawa.
Yeah.
Na hiyo approach ya kuapproach wasanii na kufanya nao collabs. Do they judge you kwanza au wako openly au hawakusumbui kwamba hamna bwana?
Okay, kwa upande wangu mimi kwanza nafurahi sana wasanii wengi they're not judge. Wanao judge kwa asilimia kubwa ni wale ambao wako nje na tasnia ya sanaa. Kwa sababu kama ukiangalia ni wasanii wengi wametoka kwenye music wameingia kwenye tasnia ya filamu. Kuna Mimi Mazi, kuna Quick Rocka, hakuna mtu anawajudge. Wameingia kwenye tasnia ya filamu na upande ule watu wamewapokea. Kwa hiyo wasanii wengi, especially wasanii wenzangu, wao they don't judge. Tunapata hizo judgment nyingi kutoka kwa watu tu, lakini kwa yes.
Raia tu.
Yes. What?
Lakini kitu ambacho huwezi kuamini Tibwai, nilikuwa nacheki hapa kwenye YouTube yake Rose Ndauka, miaka nyimbo zake kibao zina numbers kibao tu.
Naam.
Kuna ile na Franco Sijali ina watu zaidi ya 200,000, au kuna Makiki.
Yeah.
Ujue, lakini mbona kama sasa hivi kama wameshangaa, kumbe wakati alikuwa hajui kama unafanya muziki.
Unafanya.
Lakini mimi muda mrefu nakuona una manyimbo inspiration nini.
Au yeah, labda hawakuwa wana expect, walivyoona niko kimya, labda wali expect nisingeweza kurudi na comeback ya namna hii.
Kwamba shughuli imeisha pale.
Nadhani kilichowatisha ni hii comeback kwamba hey guys, naona nakuja na EP yenye nyimbo 6.
Mbona iko serious hivi?
Sasa kila mtu ameshtuka, EP tena nyimbo 6.
Yes. Of course.
Kwa hiyo nadhani hicho ndo ambacho kimewashtua.
You took a break 3 years, umekuja na comeback. Kwa nini ku comeback na movie au series? Kwa nini choice ya muziki na EP nyimbo zote?
Movie series, nimeshafanya movie nyingi sana tokea nikiwa mdogo, lakini pia nimeshafanya series nyingi sana. Tasnia ambayo kwangu, career ambayo kwangu ni nimeintroduce, yani ni kama mpya nasema, ni music. Kwa hiyo niliona kuna umuhimu mkubwa sana wa kuinvest time na nguvu nyingi kwenye music ili watu waelewe, wasidhani kwamba nabahatisha. Yaani waelewe kwamba ninachokifanya na kimaanisha. Yeah.
Bwana, kuja kugundua umemechisha viatu vyako na outfit ya
Ah, bwana hapana bwana.
Hapana bwana.
Mistaki.
Nachoka.
Mistaki bwana Bili, bwana nenda kavue hivyo viatu.
Mimi na makochi basi bawagi na sele.
Nimekaa hapa nimefocus.
Hapana, huyu mtu mrefu mkorofi.
Kausha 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 kausha.
Vipi female rappers?
Bwana,
Unapata ushirikiano pia upande huo, maana female rappers wamekuwa wana keep distance kati yao wenyewe, yaani ushirikiano tumeona umekuwa mgumu sana.
hawashirikiani yani maana
Okay, so far nimeshawahi kufanya mazungumzo na Rosa Ree. Tulikuwa tunaenda kwenye stage ya kufanya collabo.
Ya bahati mbaya ndo nikapata safari ya kwenda Mwanza, kwa hiyo hatukuwa tena tumefanya kitu chochote. Lakini kama wewe ni mtu unamfuatilia Rosa Ree, utakuwa unaona mara kwa mara chochote atakachokitoa kizuri lazima mimi nitapita pale na ku appreciate.
Yaani ni rapper ambao wewe unamkubali as in female rappers.
Mi sina tatizo na mtu yoyote, wote na wakubali kwenye huo ushirikiano, kwa sababu ni tasnia mpya kwangu. Baada ya muda ndo naweza nikasema kwamba ushirikiano kwa rappers upo au haupo.
Ah, hii sio mpya kwako bwana.
Yaani eti
Wewe una miaka 3 nyuma umepumzika.
Hapana.
kuna huwa wanawake is always a problem kwenye sectors tofauti tofauti kusapotiana. So are you expecting that kwamba uko tayari, alafu especially kwa hip hop lazima kuna vibifu bifu vya hapa na pale. Are you ready for that?
Me beefing with?
Yani mtu tu akaamua like, let me beef with you kwa sababu sasa hivi upepo wako ndo umeamua sasa uanze na watu wanakuangalia, wana focus.
Okay, kama kuna mtu ataamua kubeef na mimi it is okay, lakini tunawaambia kwamba mimi kawaida yangu kwenye maisha yangu ya tasnia na career sijawahi kubeef na mtu yoyote.
Oh yeah.
Kwa wanaonifuatilia wanajua kabisa Rose Ndauka hakuwahi kuwa na beef na mtu yoyote kwenye upande wa tasnia ya filamu, na vile vile sintatamani kuwa na beef na mtu yoyote kwenye upande wa music pia.
Itabidi ziwepo ili ziende.
Ah, hii lazima zichachue game
Ah, no,
Zichachue
kidogo.
zikiwepo it's okay, ubaya ubwela.
ngoma nini.
Hiyo ndio yenyewe.
Nani anakuandikia?
Bwana hivi.
Ah, okay, niko na team. Niko na team ambayo tunashirikiana. Kuna Gaza, kuna Kontawa, hivi current
Hiyo kuna mtu mmoja tulikuwa tunasikiliza
Yes. Na mashairi yale.
tukaona zile si nini shuka nini, unajua kuna zile toga nini metaphors.
Unaona kuna huyu, kuna Kontawa huyu hapa.
Si ndio hivyo?
Kwamba samaki akivuliwa nini?
punchline.
Wewe metaphors hizo.
Samaki anavuliwa lakini hajui alichovaa.
Sioni alichovaa.
Kuna watu wakahisi kweli hapa mbona kama maandishi ya Kontawa au Stamina zamani au sio zamani hata sasa hivi vile vile.
Haja change.
Hajabadilika manake.
Anagusaga gusaga kidogo, anagusaga gusaga kidogo hizo kama hizo.
Nice.
Lakini nimefurahi kujua kwamba kumbe katika timu yako ambayo una Kontawa anahusika pia.
Yeah. Yes, sanaa ni kazi na ni kazi ambayo imeajiri watu wengi, vijana wengi sana, lakini acha tu vijana wale, lakini pia imeajiri professional wengi sana ili kuweza kuendeleza soko letu la sanaa.
Yeah, sure. Yeah.
Wasanii wa kike wakiwa na writers ambao ni wanaume mostly kwenye team, unakuta pia rapper ana wa kike anakuwa na rap sana kiume. Yani unajua kuna mashairi fulani ambao unajua kabisa huyu ni female rapper, ukimsikiliza huyu ni male rapper. Wewe are you unachuja hizi au whatever they bring tuende nayo?
Ah, nachuja no, kuna siku nimeshawahi kugoma kabisa kurekodi, nikasema let's quit this session, tuondoke, maybe akili zilikuwa zimechoka, ili tunavyorudi kesho tuwe wapya na tuweze kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo sio kila kitu ambacho naletewa basi nakipokea.
Tuna flow bwana, sijui nitakupiga nini sijui nini.
Yes. No, kuna vingine navikataa.
Unajua kuna mashairi akiimba mtoto wa kike unasema ah, sasa mbona uongo sasa tuchicha sasa.
Bana hii bwana uongo.
Guys, nyimbo zangu zote mnaona kabisa mistari mingi ya kwenye nyimbo zangu zinanigusa mimi mwenyewe direct.
Yes.